So Esther, nataka leo tupige story.
Yay.
Tupige story tuambie ulikuja Germany aje.
Whoa.
Anajua uko na expect hiyo, lakini nataka utu take through your process.
Yeah.
Alafu uko ndani ya process tupige mastori. Juu najua story zita come up.
Okay.
So we ni nani kwanza na ulikuja huku aje?
Kwanza mi naitwa Esther Bonfeld, Esther Wairimu Gachihi Bonfeld. Nimetoka mtaa inaitwa Dago, Dagoretti South, huko kwa John Kiarie. KJ is our MP and yeah. Umeuliza nilitoka huku, nilikujaje huku, nilikuja
Ulikuja Germany lini?
lini? Can we start nilitoka Kenya lini?
Ulitoka Kenya lini?
Nilitoka Kenya 17 years ago.
Ah, so umekuwa huku Germany for 17 years.
Yeah. No.
Aha, tuambie journey yako ndio ufike hapa penye umefika leo.
So that's where the story, yeah. So story yangu imeanzia hapa. Nilitoka Kenya nikiwa 24 years old, nikaenda Cayman Islands. Cayman Islands ni Caribbean. Hiyo iko katikati ya Jamaica na Miami. So iko under the British colony. So pesa ya huko iko na Queen. So nilisikia niko Kenya juu ni part of Commonwealth. So nikakaa huko hivyo 6 years. And in the process nikapatana na my German husband.
Goja, goja. Ulikaa tu hivi siku moja ukiwa Kenya ukasema acha niende Cayman Island?
No.
Aha.
So nikiwa Kenya, I was a beauty therapist. Nilikuwa beauty therapist.
Hata urembo inatuonyesha we.
Nilikuwa skincare, nilikuwa nafanya kazi na wale wa Samantha Bridal Magazines, nilikuwa nawafanyia au brides wakishika maua, hizo makucha ni mimi nilikuwa nimetengeneza. So nilikuwa tu girl dream, nilikuwa naota too big. So nikiwa job pale Yaya, after job nilikuwa naingia cyber cafe, natafuta jobs everywhere outside of Kenya. Why? Because nilifanya pia beauty therapist, nilifanya advanced, which means sikufanya local certification. Nilifanya advanced beauty therapist diploma. It was a diploma, not a certificate. Yeah, under the City and Guilds of London. So, which means nilikuwa eligible kufanya kazi outside of Kenya. And nilijua hiyo I have to do that. So ndio nikaenda cyber cafe and through connections, I'm a destiny connector, so mi believe kuna watu walifanya nipate hiyo job nilipata huko hiyo Caribbean. So thank you to those people, they know themselves. Sitaki kuwataja majina, but nilienda Cayman Islands, nikakaa huko hivyo 6 years. And on my sixth year ndio nikapatana na baba watoto, Baba Kiama. And tukakaa na yeye, tukaoana, tukaambiana sasa tutoke.
Mkaoania Cayman Island ama mkaoania Kenya?
Tukaoania Cayman Islands. Actually, picha zetu, I mean not picha, wedding yetu ilikuwa hiyo hoteli tulikuwa tunafanya kazi because I was working kwa hoteli Ritz-Carlton under Marriott Hotels.
Ah.
So wedding yetu ilikuwa kwa hiyo hoteli inaitwa Ritz-Carlton Grand Cayman.
Hoteli.
Alafu tukatoka hapo tukaenda Seychelles. Seychelles tukakaa 3 years. After Seychelles 3 years tukatembea Dubai one vacation, tukaona hii place ni poa, I think we can live here. Kutoka hapo tukaanza kudream. Nakumbuka nikisema mi ni dream, ama dream chaser. Tukaanza kudream, tukaambiana tunaenda hiyo Dubai. Tukaenda Dubai 2 years, alafu juu tulikuwa na mtoto hapo katikati Kiama, tukaambiana let's move back to Germany. And after 2 years of kukaa Dubai, ndio tukaambiana tukuje Germany.
Na mzee wako alikuja Mkimian?
Na so ni?
Ni wa huko Caribbean?
Hapana, ni Mjerumani kutoka Stuttgart, Schwäbisch.
Ah. Ah, unajua hapo ulituambia ukapatana na mzee, saa hatukujua kama ulipatana na mzee.
Yeah. Hapana, kabla nipatane na huyo mzee nilikuwa nimepatana na wazee wengine wawili wanajijua, so sitaki kuwataja, wanajijua. So yeah, mmoja alikuwa Mkenya, mmoja alikuwa Mjamaika, au alikuwanga wale you kiss the two frogs before you get to your prince. But ni watu wapoa, as in watu wapoa. So we were all perfect, but we were not perfect for each other.
Oh,
Mi hupenda kuwapea respect, eh?
well said.
We were perfect, but we were not perfect for each other. So yeye ni Mjerumani na tumekaa huku 4 years.
So mkatoka Cayman Island, mkaenda Seychelles, alafu mkaenda
After Seychelles tukaenda Dubai.
Aha, alafu after Dubai mkakuja huku Germany.
Ndio after Dubai tukakuja hapa. Yeah.
So umekuwa huku Germany for 4 years.
So for 4 years I'm the real diaspora. Ukisikia diaspora, nimetembea kweli na yeah, so yeah.
Yeah. So venye ulikuja through marriage.
Nilikuja through marriage, so visa yangu ilikuwa family reunion, inaitangwa hivyo.
Yeah, family reunion visa.
Family reunion, and nimekuwa huku hivi under
Alafu sasa nikuulize, juu the whole time hukukuwa Kenya, visa application yako ulikuwa unaifanyia wapi?
So nikiwa Cayman Islands nilikuwa visa application yangu, kama ningetaka kwenda America, visa application nilikuwa naenda Jamaica, Kingston, Jamaica. Big up my brother. Nilikuwa naenda Jamaica.
Karibu niseme wagwan.
Wagwan Jamaica na badami. Hiyo ni kusema do not disturb me na badami.
Na kusema ingine Kevin ananikatazanga bomboclaat.
Ruth.
Najua tunazisikianga kwa wimbo na hatujui zina maana.
Kevin anakukatazanga juu hiyo ni word very hata siwezi repeat juu mamangu akiona hii ama mabrother zangu wanajua hii.
Huwezi rudia. Hajui kama mimi, labda hawajui, wanaisikianga tu.
Ajui, hawajui, but mimi juu najua inamaanisha nini siwezi sema, as in siwezi hata repeat.
Ah.
Yeah, so kuna hiyo na kuna gani ingine? Yeah.
Hizo zingine, hizo places zingine visa ulikuwa unaenda kuapply ya home?
Ah, visa, that was the question. Yeah, hizo places zingine, so hiyo ya Jamaica, hiyo Jamaica tulikuwa ni ya American visa. So ningetaka visa America ilikuwa tunaenda Jamaica. Ya Germany tulikuwa tunaenda, so those places nilienda Nairobi. Nilienda Nairobi, hiyo Nairobi embassy.
Kwa hivyo ilibidi urudi nyumbani ndio uende embassy. Ama Dubai.
But kumbuka nikikuja huku, by that time tulikuwa tumemove Seychelles. So that means nilienda home kama vacation, nikaenda nikafanya hiyo visa process Nairobi, the toughest German embassy inakuanga Nairobi.
Na ukafanya place kuapply. Yeah, inakwanga Nairobi.
Yes.
Yeah, na sijui kwa nini wanatuwekeanga ngumu hivyo.
I think as a form of protecting our territories, I came to, napenda kupatia kila mtu.
Kuprotect German territory ama Kenyan
Kenyans wanajaribu kutuweka huko hiyo Kenya, ama ukipatana na Mkenya anajaribu kukuweka Kenya, ukipatana na Mjerumani anajaribu kukuweka out of their, yeah, 'cause mimi nilikuwa, I was pregnant nikienda hiyo visa process, nikapatana na Mjerumani.
territory.
She really gave me a hard time, alinipatia hard time, akaniambia, "Tunajuaje uko na ball? Tukikupeleka huko ndani utoe ni tunajua umeweka manguo ama uko na ball?" And hiyo swali it baffled me 'cause hiyo time nilikuwa na marriage certificate, juu lazima uende na hizo documents. Nilikuwa na, okay, nilikuwa tumeishi Cayman, tumeishi Seychelles pamoja, so anaona na tumeoana for a while, for us to kuwe na ball, anaona all the things are there, but alipick kunipatia hard time.
Na mumeoana for a while.
But in the end nili nini, and hiyo hard time haikuishia hapo ya embassy, juu nilikuwa napitia Zurich, Switzerland pia huko nikifika, na nilifika mapema pia, wakaniweka kwa small room until the Nairobi embassy wafungue wa verify, walinipea hiyo visa and I can go to Germany, because visa yangu ilikuwa I am going to Germany to give birth and to kind of settle there. So they really had to, I think, kunipatia hard time, and na sielewangu kwa nini wanapatia watu hard time, juu unapewa hard time kwa nini? Juu you have all the papers to prove my coming here, but wali choose kuni
Uli have kufanya German language?
nili have kufanya German language. Why? Because in the future visa yangu ilikuwa imeandikwa I will hold that auto renewal. It's like an auto renewal or endless permanent residency or something like that. Na nilikuwa najua nita have kupata passport, which is in the process right now, so lazima nifanye German lessons, nikafanya hadi B1 in 6 months. Why? Because napenda kuintegrate. Umesikia nimeenda hizo countries mingi, na nikienda hizo countries mi integrate, napenda kuintegrate, so nikafanya hadi B1, alafu nikafanya ile Leben in Deutschland, ile una learn integration course, una learn 33 questions about the German laws and stuff, which hiyo hazi yangu being a German alinipigia
Integration course.
Salute.
Salute, because alisema, "Hey, hiyo Grundgesetz." Grundgesetz ni constitution.
So umepewa visa, umefika.
Nilikuwa namwambia nimefika sasa.
So how was it for you, as in challenges zenye ulipata kama tuseme bibi ya Mjerumani mwenye ametoka Kenya amekuja Germany zilikuwa gani?
Challenges.
Sasa hiyo uko na mtoto wa kwanza ama ako kwa tumbo?
Sasa niko na mtoto wa kwanza. Juu nilikuja na Kiama akazaliwa huku, tukarudi Seychelles.
Uko na kia?
So huyo ilikuwa tu kukuja kupata mtoto, nilikuja na 7 months, nikaishi na mother in law. Alafu after one month nikarudi Seychelles.
Na sasa mtoto mnamuongelesha lugha gani?
Mtoto English, we only speak English hadi wa leo, hadi wa leo na baba yao.
Ah, okay. Ah, okay.
Na ujue tulienda na yeye akiwa Dubai 2 years, so tulirudi na yeye huku akiwa 5 years. So na learn hiyo German language as a mom na mtoto mmoja.
Ah, okay.
At this moment niko na mtoto, niko na wawili sasa.
So venye mlikuja kina Kiama sasa mkaamua mnataka kukaa Germany, ndio mkapata last born.
Ndio tukapata last born.
Na sasa juu mtoi mlikuwa mmemzoesha kuongea Kizungu, shule ilikuwaje huku?
Tukiwa Baden-Württemberg kindergarten, they were very open. Walituambia endeleeni kuongelesha mtoto wenyu Kizungu. Hapa kindergarten tutamuongelesha Kijerumani. And that's what we stuck with. Wakipatana na mtoto Mwarabu wanawaambia endelea kuongelesha mtoto wenyu Kiarabu, Kirusish, Russian. Sisi hapa kindergarten tutawafundisha, tutaongelesha Kijerumani. Obviously akina Kiama wanaongeleshanga Kijerumani with their grandparents, so watoi it comes easy.
Walikuwa na hiyo basic no, oh.
Na hatutaki wa lose English, hatutaki at all. So si uongea English up to today kwetu.
So na huku Germany, cause mimi back then, hii inaenda sasa kupiga kona. Back then when I used to date Germans, nilikuwa napatana na Waafrika wananiuliza kama niko na mtu.
Ehe.
Nawaambia niko na mtu, wananiuliza na huyo mtu ni Mjerumani ama ni mweusi? Ukiwaambia ni mweusi wanasema, ah, hiyo sio shida. Have you experienced such?
Ah, pff, nimekaa huku 4 years and I think sija experience na si integrate sana, si uenda sana na ma Kenyan parties and stuff.
But mostly si Wakenya walikuwa na hiyo tabia. Unajua Kenyan men wameanza kukuja juzi.
Ah.
Ni hawa wa West Africa.
Oh, so wenye walikuwa na West Africa. Ah, okay.
Yeah, cause alafu unajua kitambo kulikuwa na history ya paper, so watu walikuwa na assume if you're married to a white guy it's automatically mapenzi ya makaratasi.
Then sijapata hiyo mimi. Oh, juu ya Oh, okay.
Ndio maana anauliza, akisikia sasa ni from the other side, anaona hapa tunaweza nini, kama yeye ako na bibi Mjerumani na wewe uko na nini, anasema hapa kuna chance.
Aha. Yeah.
So that's how it was back then.
Okay.
I don't know, I just wanted to confirm if the times have changed.
Yeah. No, I think times have changed. And then I think venye, I don't know, sijui kaa nakaa mature ama nakaa young.
Unakaa 31.
Nakaa 31.
Yeah.
Si tuli celebrate 40. What I was trying to say, nilikuwa nasema I think mi ukaa mature. So I think mtu kuni approach tu hivyo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu ni venye utakuwa umemwekea sura ya kazi.
I think nitakuwa nimemwekea sura ya kazi, alafu mi nikiingia kwa room watu wanasikianga vuvuvum juu that's the kind of confidence mi huingia nayo kwa room na energy.
Na energy.
So hata mtu anaweza kuwa niaje huu siwezi unless mi niende nianze kucheza, and I don't, cause saizi niko na level ya maturity, but kitambo of course nilikuwa flirtatious.
Yeah, ile.
Maybe hiyo time ndio ningeulizwa, but saizi nimemature, nimekomaa, nimekomaa.
So hapa venye tumefika sahii, have you faced any challenges huku Germany? Kitu inaweza sema useme ati afadhali ungekaa tu kwenye ulikuwa.
I think juu ya places zenye nimetoka watu wako very open, very open minded. Hapa unapatana na mama, my neighbor, tumekuwa mabeshte, watoto wetu wanacheza pamoja, ananiongelesha. Nikimpata peke yake na marafiki zake, ana shut down, ananipita, hi, ana shut down, ananyamaza, ananiangalia zile za "Do I know you?"
Kupita. Anakuangalia ile ya
Juu ataki kuonyesha mabeshte yake maybe yeye ni anajuana na Mwafrika or something. That's my assumption. Na sijai fikiria about discrimination hizo countries zote nimeishi kama venye nimeifikiria nikiwa huku Germany.
huku. Yeah.
Yeah, juu kwa nini amekataa kunisalimia? Like inafanyanga ni
Alafu kuna venye unasalimianga mtu mara mbili tatu akikulenga una give up.
Na hiyo inatuma at the end of it mtu anakaa tu hivyo.
Na give up. Sasa nimelearn kukaa peke yangu kwa nyumba. Yeah.
Unakaa tu hivyo.
Yeah.
Ka jana tulikuwa tuna drive through Mainz na Kevo. Tunaambiana yani leo ni Friday night na azina hakuna hiyo vibe. Unaona kama Kenya people enjoy their money.
Ah, you can tell.
Unaona venye watu wanachapa kazi, lakini Friday ka weekend unaona watu family inaenda na watoi wanacha.
Yeah.
As in huku tunafanya kazi but hatuna hiyo enjoyment ile ya home.
Hakuna enjoyment. I think ndio hata tukipatana na watu kama nyinyi akina Ruth and Lilian from Munich, Anita from Berlin and Grace from Italy na brother yake from Poland, tukipatana hivyo, I think ndio si we really go hard.
Yeah. Yeah.
Tuna go hard, tuna have fun, tuna enjoy juu tunajua tunanga hiyo hakunanga vibe ati it's Friday you ati muenjoy.
Kwanza kuna msee alisema kwa hiyo video tulikuwa tunachapa sherehe ati sisi ni makemboi, as in wale watu hawananga kazi ya kufanya.
Ah. Eh?
'Cause aya, alikuwa anamaanisha huku Germany watu hawananga hiyo nini ya kupiga sherehe.
Really? Alisema hivyo? Oh, eh. Yeah. But we are getting there, I think.
Mi nilimwambia ndio maana tuko hapa leo. Tukipatana sisi ndio family, watoto ni macousins, hakunanga ati sijui ni nini.
Tukipatana. Yeah, that one thing hapo. Watoto wangu ni cousins wa watoto wa Ruth na ni cousins wa watoto wa Lilian na ni cousins wa watoto wa Anita huko Berlin.
Yes. Yeah. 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 So tukipatana sherehe tunapiga.
Sherehe tunapiga na tutaipiga.
So
40th yangu ilikuja, ya Ruth itakuja, hao wengine pia itakuja na tutazi celebrate.
yeah, tutapiga sherehe. So utaambia watu wangu leo aji wenye unajua kuna watu wanatakanga kukuja Germany.
Yep.
Na wewe siku moja uliaifikiria tu utakuja Germany?
Ah, sikuwahi fikiria. No, sikuwahi fikiria. Yeah, so
Na juu wewe unakuanga umeolewa na mzungu. Unapatanga watu home wanakuambia nitafutie mzungu.
Of course, wengi sana. What do I do? Na nawasongesheanga zile video zako
Yeah.
umepost where to find mzungu.
Lakini wewe uli search for a mzungu like
But wangu no, never, never. Sikuwahi keti chini nikasema sasa akili yangu inataka tu mzungu. Ah, ah. Sikuwahi. Huyu alikuja through God na nilimuombea nikasema, God, ikifika place unipatie mtu whether ni mweupe ama ni mweusi, akuwe tu anapenda Kenyan food, akuwe anapenda God. Hata nikimwambia story ya God atasema, "Oh, okay." Na Kenyan food mostly. And yeah.
Lakini unajua naonanga saa zingine ni kama kuna watu wako so focused. Wako tu so focused, anatafuta tu mzungu.
Ah, yeah, of course kunao wako tu mzungu.
But me I was also there.
By the time, oh, ulikuwanga so focused.
Mi unajua by the Esther sijui kama nishaikupangia hiyo story. Mi sikuwa natafuta, sikuwa na date watu weusi.
Ah, mi nilikuwa na date weusi.
Mnigeria alikuwa anakuja namwambia, you want to chop my body?
Ah!
Anaona huyu anapotea tu yeye mwenyewe.
Okay, so
Mi I think I was so also like, na ndio maana mi husema I used to attract the wrong people kwa sababu nilikuwa so focused. Ni mimi na I had a type.
Aha.
So mi naambianga watu saa zingine be open.
Yeah. Oh, mi sikuanga.
Unajua unakumbuka nikiambia watu unaweza kuwa unaombea Mungu na wako ni huyo kama wanauza makara hapo nje.
Then I'm an example of being open. Imagine ama king'ori wa bisa.
So watu wakuwe open na uombee, si ndio?
Watu wako open. Na uombee juu mi wangu nilimwombea, honestly, nilimwombea na nikapata chenye niliombea.
Kuombea partner. Yeah.
Yeah, so na also umeniuliza ati kama hizo vitu zo uni affect mi uishiaje. I'm a busy mom. I own a company, I own like two companies here.
Hiyo tutachapa,
Yeah, hiyo tutachapa later. Sawa. So sinanga hiyo time ati ya kuangalia nani anani, hapana, sinanga hiyo time. Yeah.
Okay. Sawa, sawa.
Yeah, so mafans, to mafans wa Ruth, endeleeni kumsupport, kumsupport, kumsupport juu tunampenda. Alafu click those double click.
Kabisa.
Hapo kuna kuanga na ile ka thumbs up.
Kwa YouTube ni kusubscribe.
Subscribe na upige hiyo bell juu udem she is a ako na nyota, she is a rising star.
Yes. Hebu ishaini.
That is my parting shot.
Na watu wasinizimie.
What, the fact is that God akishaiwasha hakuna mtu anaweza izima.
Amen, amen.
Yeah, so tunakupenda Ruth, thank you so much.
Asante sana. Thank you so much, Esther, for sharing your story.
Asante. Asante.
Yes, thank you. Bye bye.
Bye.